Bali wakadai kuwa maulidi ni bid'a nzuri, ni bid'a hasana kama yazumun. Yaqulu alayhi salatu wassalam, kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotofu. Na hii kullu imeenea bid'a zote. Leo wakapatikana watu ambao wafahamu adilla kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Hauwezi wewe kufahamu hadithi za Mtume kuliko masahaba. Tizama Ibn Umar radiyallahu anhuma asemaje? Kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana, kila bid'a ni upotofu hata kama watu wataona kuwa ni bid'a ni nzuri. Na huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Ibadallah, tuchukueni msingi kutoka kwa masahaba radhiyallahu anhum. Qala Hudhaifa radhiyallahu anhu, kullu ibada lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbadu biha. Hudhaifa radhiyallahu anhu asema, kullu ibada lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbadu biha. Ibada yote ambayo hawakuifanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum, fala tata'abbadu biha, ibada hiyo usimwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Utatoa nguvu zako na mali yako kwenye bid'a, wala isikunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, al-iqtisad fi sunnah khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Kuwa kati na kati katika sunna ni bora kuliko kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko wapi na mienendo na athar za wale wema waliotangulia? Kwa ibada Allah, tubakini pale pale kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.